Mtazamaji wa Mandai TV, karibu sana kupitia hapa kwenye exclusive interview. Tunakutana na wasanii ambao wanafanya vizuri, na leo tuko na msanii ambaye anaitwa Jabranjo. Wengi wamemfahamu kwa kazi nzuri ambazo amefanya, lakini moja ya kazi ambayo tunaikumbuka sana aliimba ni ndoa na cover nyingi ambazo amefanya. So tumeamua tumtafute na tufanye naye exclusive interview kwa kutumia simu, kwa maana kwamba harakati za kumpata vitu kama hivyo viligoma kutokana na harakati zingine zipo, na tuko naye kwenye line hapa, nataka tujue mambo mengi sana kutokea kwake. Wewe Jabranjo, ni aje?
Fresh kwanza, mambo yanaendaje?
Mambo ni vizuri zaidi. Kwanza harakati za muziki zinaendaje mkuu?
Na Mungu anasaidia mwanangu, harakati zinasonga.
Okay, first of all tuanzie hapa kwanza. Jabranjo ni msanii ambaye kwanza alianza kuiva akaimba cover, na mimi ndo nikaanza kumfahamu huko. Moja ya cover ambazo zilikuwa zinaimbwa ni kama za kina Steve R&B, pia ulikuwa unaimba sana, ulikuwa unazipenda toka ukiwa Benjamini. Harakati za muziki kwanza tuanzie hapa kwa Jabranjo, aliziona akiwa wapi na wapi alianzia muziki wake?
Kwanza kama unavyojua mziki, vijana wengi wa Bongo waga tunaanzia kutokana na mazingira tuliokulia hivi. Kwa mimi mziki kwanza nilianzia kanisani kwenye kuimbaimba kwaya hivi, bi mkubwa alinipeleka peleka nini, nikajikuta napenda. Nilianza kwa kuchana, lakini kwenye mastudio mkutana kutana na maproducer wakanisikiliza, wakasema mbona kama una kitu ukiimba, ndo hapo nikabadilika nikaanza kuimba.
Okay, kazi zako nyingi zilikuwa zimeenda viral sana. Moja ya ngoma ambayo mimi nikushuhudia au performance ambayo nilishuhudia ilikuwa kubwa sana kwa upande wako ni ile ilikuwa kwenye harusi ya dada yako, ulikuja kuperform na nyimbo yako ya harusi. Nini ambacho kilikuwa kimekupa wazo la kutoa mpaka ngoma pengine ya harusi na kuja kuimba kwenye sherehe ya dada yako? Experience kama hiyo na issue kubwa kama ile, ulikuwa unajisikiaje kwanza?
Kwanza ile idea ilikuja kwa maana ndio hivyo, yani shughuli ilikuwa inakaribia, nikaambiwa pale, maana wao wote walikuwa wanajua harakati ninazofanya, wakasema oya, unaonaje ufanye jambo kwa ajili ya shughuli ya dada yako ambayo inakuja hivi karibuni. Kwa nikakaa chini pale nikajaribu kuandika mashairi mawili matatu, ndio nikatoa kitu kama kile pale, nikaingia studio nikafanya, ndo siku ya harusi nikaperform pale.
Okay, sasa hivi tunazungumza, Jabranjo ni kwanza ni msomi na ajihusisha na mziki. Wanasema mshika mawili moja umpokonyoka, na wengi wanaamini sana kwenye hilo. Kwako wewe unajimaintain vipi kuhusiana na masomo yako na mziki wako ambao unaofanya?
Kwanza mimi ni mmoja kati ya watu ambao tunaamini katika muda, nasema kila kitu ni muda, ukibalance tu masomo, muziki, kwa sababu mimi nimeanza kuimba toka nipo O level, I think toka form 1 nafanya muziki, japokuwa sikuwa serious hivyo kama sasa hivi. Mpaka sasa hivi nakaribia kuhitimu masomo yangu hapo, nachukua degree ya kwanza mwaka huu, Mungu akijalia. Bado naona mambo yanaenda yote, sijachanganya chochote.
Kwa hiyo muda uko kwako uko vizuri.
Ni swala tu la kubalance muda, kwamba muda huu nafanya hiki, muda huu nafanya hiki.
Okay, Zack Chris ni moja ya wasanii ambao umefanya naye cover na moja ya freestyle tuseme imeenda sana viral. Ulikutana naye vipi na kipi ambacho kiwafanya mpaka mkakutana kutoa ngoma tuseme cover kali ambayo kwanza na mandhari nzuri ya kushutia, kwa hilo ongeleni. Kwanza ubunifu umeonekana wa director, mavazi ambayo mliyapangilia yameonekana. Ni ngoma namna gani kwako wewe na connection ilikuwaje moja kwa moja?
Na kwanza Zack Chris yule ni rapa ambaye kidogo yule mwanangu alinitangulia kwenye game kuja. Nimekutana naye hapa hapa nasoma chuo kimoja hapo National Institute of Transport. Unajua bwana, wafanya muziki watakapokutana popote pale, lugha yetu inakuwaga ni moja, ni muziki tunaongea. Mimi nili appreciate anachokifanya na yeye ali appreciate ninachokifanya, tukakubaliana bwana, mbona sisi tukiungana tunaweza tukafanya kitu kizuri na kikaenda. Ndio hapo mwanzo ulifanya, na nadhani hiyo ni moja kati ya kazi yetu ya kwanza, na mambo mengi yanakuja. Nimeona kama tuna chemistry fulani na mwanangu tukifanya tunaweza tukafika mbali zaidi na watu wakatuelewa.
Okay, Jabranjo amebadilika sana kwenye hii ngoma au cover hii, imeonekana freestyle hii imebadilika sana, unaonekana Kiingereza kingi. Mzee wangu, tuseme kwamba mziki wako sasa hivi kwenye lugha ya Kiswahili utakuwa unapotezwa kabisa na tutaingia kwenye freestyle za Kiingereza zaidi, au utakuwa unaimba Kiingereza zaidi?
Hapana, ni mabadiliko tu ya soko la muziki kaka. Kama unavyoona sasa hivi East Africa music inaenda viral, watu wengi sana wa nje wanatusikiliza. Hata tunavyoongea hivi bro, kuna 2 3 4 kodi nyingi sana ni za wanetu wa Nigeria wanasikiliza na wanajitahidi Kusaidia kupush. Kwa inatulazimu yani tuwe tunatumia lugha zote mbili, tuwe tunaondoka na Waswahili wetu, lakini pia tuweze kuwacheka na watu wengine wa mataifa ambayo hawafahamu Kiswahili.
Okay. Mashabiki, watu wanampenda Jabranjo, nini wakifanya ama nini wazingatie ili mradi mziki wako uende, na unawaambia nini, na katika mitandao yako ya kijamii wanakupataje?
Kikubwa kitu cha kwanza muhimu kabisa ni kusapotiana na kuvumiliana, kwa sababu hamna msanii ambaye anaweza akafanya kazi zote nzuri 100%. Unaweza ukaanguka ukatoa kazi mbaya, ukaja ukatoa kazi nzuri. Kwa kikubwa ni kusapotiana tu hivyo. Mimi kwenye social media napatikana Facebook natumia Jabrah Mimi, Instagram pia natumia Jabrah_mimi pia.